Karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani, takriban saa nzima utakopo nami Philip Cyprian pamoja na wenzangu Ally Kamwe na Rashid Seif kuletea yaliyojiri katika Mshikemshike Viwanjani, na mada kuu ya leo ni mlipuko wa virusi vya korona, namna ulivyoathiri uendeshaji wa klabu duniani kote, kwa maana kwamba athari za korona kiujumla. Tuanze na taarifa ifuatayo ambapo shirikisho la soka nchini TFF limekanusha taarifa ambayo imetolewa kufuatia msimu huu kupitia akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Shirikisho hilo kwa kuzagaa kiasi cha kuzua mijadala zaidi taarifa hiyo. Hii inakuja baada ya maneno ya katibu mkuu wa shirikisho hilo kunukuliwa tofauti na maneno yaliyomaanisha akifanya mahojiano na moja ya kituo cha redio hapa nchini. Barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo, unavyoweza kuishuhudia katika skrini yako, ikiwa imesema kwamba ni masahihisho ya taarifa hiyo. Klabu ya Alliance ya mjini Mwanza inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara imekanusha taarifa za kuvunja benchi lake la ufundi na kuachana na kocha wake mkuu Fred Felix Minziro na msaidizi wake Mathias Wandiba, na imesema kwamba makocha hao wamebadilishiwa majukumu na nafasi zao kuchukuliwa na Kesi Mzirai na Dadi Gilbert. Afisa habari wa klabu hiyo Jackson Mafulango amesema wamelazimika kuwarudisha makocha hao Mzirai pamoja na Gilbert, ikiwa ni sehemu ya maboresho ya benchi la ufundi kujinusuru na namna ya kushuka daraja, na hasa ikizingatiwa kuwa walimu hao ndio waliofanya usajili na kuiwezesha timu hiyo kufanya vizuri zaidi kabla ya kuondolewa kwao hivi karibuni.
Kanushe hatujaachana na Fred Felix Minziro Katale ya Majeshi Baisaya, ila tumembadilishia majukumu kocha Minziro, kwa maana kwamba ukiwa mwajiriwa kubadilishwa majukumu na bosi wako ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kama club tumembadilishia majukumu kocha Fred Felix Minziro Katale ya Majeshi Baisaya, na anabaki kwa mwajiriwa wa Alliance Football Club na ataendelea kupata mahitaji yake ya msingi kama ambavyo amesaini kwenye mkataba na kama tulifanya kwa msaidizi wake Mathias Elias Wandiba Master. Tofauti kubwa ya kumtangaza Wandiba kwamba ameenda under 20 akisaidiana na kocha Mike Olu Otini, kwa sababu Wandiba alikuwepo kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo aliridhia kwa moyo wake kwamba yuko tayari kufanya kazi huko kwa kuwa haguswi maslahi yake binafsi na ataendelea kuyapata yale alikuwa anayapata akiwa kwenye Alliance Football Club. Na kinachofanya kwa nini kazi ya Minziro ijulikane, kwa sababu Minziro yuko jijini Dar es Salaam, alipata majeraha wakati kujielekea mechi ya Yanga. Kwa hiyo hata uongozi ndio uliompa ruhusa Minziro kwenda kupumzika jijini Dar es Salaam. Atakapokuwa sawa atatoka jijini Dar es Salaam atakuja jijini Mwanza, maana baada ya mapumziko yake na kuwa vizuri kiafya, atakaa na uongozi na atapangiwa majukumu yake. Safari kuna mawili, yeye akiridhia majukumu ambayo uongozi umempangia, basi kazi yangu mimi afisa habari nitatoka kuwapeni habari nyinyi wanahabari, kwa sababu ndo kazi yangu afisa habari. Sasa kesi Claude Mzlai yeye ameenda moja kwa moja kwenye timu ya senior team, kwa maana Alliance Football Club, jeshi la Mwamba, wana Kemoramba, na ndio mpewa kocha mkuu na akisaidiwa na Dad Gilbert Odoro. Kwa nini wao? Kwa nini wao? Kwa sababu kwanza wamehusika kuisajili timu hii kwa asilimia 75 mpaka 80. Kama unakumbuka tumeanza ligi msimu huu tukiwa chini ya kocha Athman Bilali Bilo, Kesi Claude Mzlai na Dad Gilbert Odoro. Hawa ndio walikisajili kikosi. Kwa hiyo tumesema mchawi mpe mwanao akulelee. Mtu ambaye amerejea anaweza kusema ni Dadi. Dadi mkataba wake uko umemalizika. Kwa uongozi umeona kesi peke yake hatoshi. Hatoshi kwa sababu anahitaji kuwa na msaidizi. Msaidizi wake ni yupi? Basi yule ambaye alianza naye msimu ndio amalize nao msimu. Kwa hiyo tunaamini urejeo wao kushika nafasi ya 5 tutakuwa tumechelewa. Kushika nafasi ya 7 tutakuwa tumechelewa. Lakini kushika nafasi ya 10 mpaka 11 hatujachelewa. Tunaamini katika mpira miguu pointi 3 ni muhimu sana. Kwa hiyo kama tutashinda mechi 6 za nyumbani, tukaweza kupata sare katika mechi za away, hata tukashinda mechi 6 za nyumbani, maana yake pointi 18, ukiongeza pointi 29 ambazo tunazo tutakuwa na pointi 47 ambazo tulifanya Alliance tuwe sehemu salama. Na uwezo kushinda mechi 6 nyumbani tunao, kwa sababu kwanza tulikuwa ni timu ambayo tishio katika uwanja wa Nyamagana. Kipotokea tulikuwa tumejikwaa, kwa hiyo sasa tumesimama, tunaamini tutafanya vizuri. Kwa hiyo lakini kuhusu mashabiki wa Alliance nawaambia nini? Hii ni timu yao. Hawatakiwi kuichoka, hawatakiwi kuipuuza, hawatakiwi kuidhihaki, wala wasiwe manabii ambao walitutabiria kifo au walitutabiria uhai. Hebu watabiri sasa kabla msimu hujaisha, kwa sababu akitabiri wakati msimu umeisha atakuwa nabii wa uongo, ila akitabiri kabla msimu hujaisha atakuwa nabii aliye hai. Tutabaki Premier League na ndo ahadi yetu. Niwaambie tu kwamba mpunga umeinama.
Kutoka Mwanza hapo, na nikujuze tu kwamba mada ya leo mlipuko wa virusi vya korona, namna ulivyoathiri uendeshaji wa klabu duniani. Na hapa ninao wachambuzi wangu. Labda kabla ya kwenda katika masuala ya korona, Kamwe pamoja na Rashidi, mnawaelewa vipi Alliance na kauli zao hizi ambazo wanasema Hawajatimua benchi la ufundi, lakini wameleta benchi lile la zamani.
Nafikiri kilichobadilika hapo ni maneno. Taarifa ambayo imetoka mwanzoni ilisambaa kwamba wameondolewa kina Minziro, lakini ambacho wanakisema wao ni kwamba hawapo kwenye ile nafasi ila wamebadilishwa majukumu. Kwa hiyo taarifa ya msingi ni kwamba kwenye bench kina Minziro hawapo, ila wamekwenda wapi ndicho ambacho wamekuja kukiweka sawa. Hawajaondoa kwenye timu, bado wapo, ila wamepangiwa majukumu mengine ambayo kama mwajiri atakuja kuyatangaza pengine siku zijazo. Kwa hiyo tusubiri taarifa rasmi ikija kama wamepangiwa kwenye maeneo gani mengine ya kazi.
Nafikiri inabidi tumtafute pia Fred Felix Majeshi Minziro kuhusiana na hili, au unasemaje Rashid?
Ya, ni muhimu pia kumtafuta yeye kama yeye, lakini kama ulimsikia msaidizi wake alikuwa amepangiwa katika eneo lingine la kuwa chini ya anaenda kufundisha timu ya vijana, lakini kwake yeye Fred Felix Minziro bado haijajulikana amepangiwa kitu gani na waajiri wake. Ndio swala ambalo natakiwa tulisubiri zaidi, na ni swala ambalo la kimkataba zaidi, kwa sababu inategemea pengine sehemu ya makubaliano alivyokubaliana, aliambiwa kwamba unaweza kupangiwa majukumu yoyote ambayo yataendana na kazi yako ndani ya Alliance, na pengine akawa ameridhia mwenyewe Fred Felix Minziro. Kwa hiyo muhimu pia kumpata mwenyewe Fred Felix Minziro.
Rashid, tuelekee katika taarifa zetu ambapo mchezo wa soka umekuwa ni biashara kubwa sana ulimwenguni kote, na kutokana na hilo basi kuhusishwa na makampuni mbalimbali ya udhamini kwa klabu pamoja na wachezaji. Lakini mlipuko wa virusi vya korona, sasa biashara kwenye soka imekuwa ni sehemu ambayo nayo imeathirika kwa kiwango kikubwa sana mpaka sasa. Kwenye line tunaye meneja masoko wa TFF Aaron Nyanda ambaye yeye anatuelezea mambo mengi kuhusiana na COVID-19 hasa katika biashara ya mpira wa miguu na jinsi ambavyo ilivyoathiri.
Ya, kwanza kabisa nipende kutoa pole kwa janga kubwa la virusi vya korona, kwa sababu ni janga ambalo limetikisa dunia nzima na sio sekta moja tu ya mchezo, lakini ni sekta zote tumeona zikipata changamoto kubwa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umelipuka na hauna dawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kiukweli sekta zote zimeathirika, lakini kwa sababu tunazungumzia kwa upande wa mpira wa miguu, ukiangalia labda moja kwa moja tuanze kwenye ligi zetu. Tumeona ligi kubwa duniani zikisimama, tumeona mashindano makubwa yakiahirishwa Ulaya huko na mpaka huko Afrika tumekosa mashindano mengi sana, lakini kwa sababu ya huu ugonjwa hatari wa corona. Lakini pia ukiangalia kwa wenzetu jinsi gani imeathiri uchumi wa vilabu, ni kwamba tumefikia hatua mpaka tunaona vilabu vinaomba kupunguza mishahara kwa wachezaji wao kwa pasente fulani ili kujiweza na wenyewe kujikimu, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unategemea sana wadau ambao ni partners, wengine tunasema ni sponsors, ambao wanawekeza ili waweze kuona hiyo ligi kuonekana kwamba tumewekeza kwenye ligi ya Uingereza tuone mechi 380, lakini pia tumewekeza ili tuweze kuona ligi yetu inaisha kipindi fulani ambacho tumekubaliana. Lakini sasa kutokana na hii changamoto ya virusi vya korona ni kwamba wale partners, maandalizi waliokuwa wameyafanya, maandalizi ya ligi, vyote vinaathirika moja kwa moja. Kwa hiyo kiuchumi, kiukweli wanakuwa wanalipa gharama kwa mfano za wafanyakazi wa viwanja, wafanyakazi wa timu, kuna coaches, kuna wachezaji wenyewe wanapewa mishahara. Sasa hivi wanakuwa wanapata mishahara yote bila kufanya kazi, kwa sababu lazima wawe salama, kwa sababu tunazingatia afya kwanza katika michezo. Kwa hiyo lazima wawe salama na lazima wakae nyumbani. Kwa hiyo kama wanakaa nyumbani, hawezi kukaa nyumbani kwamba usiwalipe, kwa sababu mkataba wako na wao ulikuwa ni kuwalipa pesa zao. Sasa ukiangalia na changamoto imetokea, ndio maana kuna vilabu vimefikia hatua kukaa mezani kuongea na wachezaji wao ili waweze kuwakata sehemu ya percentage ili iweze kubaki fedha ili kulipa gharama zingine. Lakini ukiangalia kama mfano Azam TV ni wadau wa production na kuonesha mpira na ni sponsor wa kuonesha mpira wa ligi kuu ya Tanzania, na duniani kwingine ipo hivyo kwamba tayari wana pesa za matangazo za wadhamini ili kuweza kuonesha ile mashindano au kuzalisha mashindano, kwamba Wanafanyaje sasa? Wameshalipa wadhamini, lakini pia hawaoni michezo. Kwa hiyo lazima pia kutakuwa kuna changamoto kubwa za kiuchumi kuanzia kwa wachezaji, vilabu vyenyewe na mpaka au partners. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kiukweli changamoto ni kubwa sana.
Aaron, umezungumza mlolongo kuhusiana na athari ilivyo, lakini hali hiyo unaweza kuilinganisha vipi sasa kwa klabu za hapa Tanzania za mdororo wa kiuchumi katika vilabu?
Yes, kwa klabu za Tanzania pia umepata changamoto kubwa, na changamoto ambayo naiona sio kwamba changamoto labda ya mapato ya getini. Ukiangalia 70% mechi zetu katika ligi ya Tanzania zinachezwa bila mashabiki, lakini pia kuna vilabu ambavyo vikicheza na vilabu vikubwa vikiwa nyumbani vinapata at least pesa ambayo inaweza ikawasaidia kujikimu kwa kiasi fulani. Lakini pia sisi bado tulikuwa tuna advantage kama ligi ya Tanzania kwamba tulikuwa tuna break kwa ajili ya mashindano ya CHAN kwa muda wa mwezi mmoja ambao tulikuwa tunakuja market ratiba yetu tulipanga mpaka kufika fainali za CHAN. Kwa hiyo mpaka tarehe 25 mwezi wa 4 ndio zilikuwa fainali za CHAN. Kwa hiyo sisi ilikuwa ligi yetu imesimama muda wote huu. Kwa hiyo lazima vilabu vilikuwa vimejipanga kwa ajili ya kupumzisha wachezaji wao na kusubiri kuja kuresume ligi baada ya CHAN. Kwa hiyo sisi kama ligi kuu ya Tanzania Vodacom Tanzania Premier League ni kwamba sisi kwa haya mapumziko yalikuwa kwenye ratiba yetu ya mapumziko ya kawaida. Kwa hiyo tuombe Mungu tu ugonjwa upate suluhisho mapema ili usije sasa uka affect moja kwa moja mashindano yetu baada ya ile ratiba ya CHAN ambayo tulikuwa tumepanga kwa ajili ya mapumziko.
Na basi huyo ni Aaron Nyanda kutoka pale TFF, lakini tuungane na Harrison Walter kwa njia ya Skype tena. Walter yeye anazungumzia vipi kuhusiana na uchumi wa vilabu hivi, alafu tutakuja kuzungumza na wachambuzi wetu kuhusiana na mdororo huo na uendeshaji wa klabu duniani wakati huu ambapo korona ikiwa imeenea na ligi nyingi kusimama.
Philip, virusi vya korona havijaacha sehemu yoyote, ni dunia nzima kwa ujumla. Na nchi za Ulaya ni nchi ambazo zimeendelea, lakini unaona athari imekuwa kubwa sana kwa upande wao kuliko hata Afrika. Na ukiangalia Afrika sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona idadi ya wagonjwa inazidi kuongezeka, na kuongezeka huko kunafanya mambo mengi yasiende, michezo ikiwa mojawapo na mpira wa miguu ukiwa specific kama ambavyo tunauzungumzia hapa. Vilabu vya Afrika vitaathirika sana kwa sababu ni vilabu ambavyo vilabu vingi vya Afrika havina mfumo mzuri wa mapato ambao vinaweza kujiendesha. Kwa hiyo wewe unachukulia mfano wa Barcelona, unaona Atletico Madrid, unaona Juventus, vilabu vingi vya Ulaya ambavyo ni vikubwa vimeathirika kwa kiasi kikubwa mpaka kupunguza baadhi ya wafanyakazi, lakini pia hata kupunguza mishahara kwa wachezaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo mengine kwenye klabu yanasonga. Hivyo ni vilabu vilivyoendelea. Unapata picha kama vilabu hivyo vinapata athari hiyo, huku Afrika hali itakuwaje kwenye vilabu ambavyo ni shida sana hata kuweza kumanage kushiriki kwenye ligi kwa msimu mzima. Kwa hiyo athari imekuwa kubwa sana kwa bara la Ulaya, lakini kwa Afrika kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yatakuwa mabaya sana, kwa sababu vyanzo vya fedha ni vichache sana kwa vilabu vya Afrika na mzunguko ule wa fedha ni mdogo sana. Kwa hiyo vilabu vya Afrika tutakuja kuona hapo baadaye jinsi ambavyo hali hii itaweza kuwa imewaathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Una uzoefu wa uendeshaji katika vilabu, labda na uchambuzi wako unaonaje kifedha hasa katika vilabu vya Afrika mporomoko huu ambao kwa kiasi kikubwa wanategemea mashabiki, viingilio vya getini?
Kwa uzoefu wangu hali sio nzuri sana Philip, na ni wakati ambao hali sio nzuri sana kwenye uendeshaji, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo tunavitegemea kama vyanzo vya mapato vinashindwa kuoperate, kwa hiyo unashindwa kupata mapato. Kwa hiyo hali sio nzuri sana kwa upande wa vilabu ambavyo vinategemea mzunguko wa baadhi ya vitu kwa ajili ya kuweza kupata mapato. Kwa mfano ukichukulia mfano kama klabu ya KMC ni klabu ambayo inamilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tunaendeshwa kwa kupitia bajeti ambayo tunapewa kwenye halmashauri. Halmashauri Inakusanya kodi kwa watu. Kwa hiyo kama watu watashindwa kuweza kulipa kodi, ina maana halmashauri itashindwa kukusanya kodi. Ikishindwa kukusanya kodi, ina maana hata sisi kwenye bajeti ambayo tunaitegemea moja kwa moja inakuja kutuathiri. Kwa hiyo athari ni kubwa sana kwa vilabu vya kwetu, na kwa experience ya KMC unaiona hapo kwa ujumla.
Kwa mantikio tuseme kuna mporomoko mkubwa unakuja hasa katika vilabu vya Afrika.
Kabisa kabisa, tutegemee hivyo kama kutakuwa na njia madhubuti ambazo zinaweza zikawekwa na mashirikisho ya soka kwa kushirikiana na vilabu, hali inaweza ikaja ikawa mbaya sana na kushuhudia ligi kutokumalizika, lakini pia wachezaji kutokuweza kupata stahiki zao kwenye vilabu kama ambavyo inazungumza kwenye mikataba yao.
Labda njia mbadala unayoifikiria kama mchambuzi ni ipi kuvinusuru vilabu hivi hasa vya ligi kuu katika nchi mbalimbali za Afrika?
Kwanza kabisa ni kuchukua initiative kwa wahusika wa ligi ambao ni bodi ya ligi ambayo iko chini ya, kwa mfano kwa upande wetu iko chini ya TFF, kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakakaa na vilabu kujadiliana kwa pamoja na kuona ni njia gani ambayo wanaweza wakaichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali hii inaweza kuja kupata suluhisho, na kama sio kupata suluhisho la moja kwa moja, kuangalia ni jinsi gani ambavyo kunaweza kukapunguza makali kwa vilabu vyenyewe, lakini pia kwa wachezaji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza ukapata suluhisho moja kwa moja kwa kufikiria, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa mkae kwa majadiliano kwa stakeholders wote ambao wanahusika na kuona ni nini ambacho kinaweza kikafanyika, kwa sababu nchi zetu hizi ni maskini. Huwezi ukasema labda TFF iamuru vilabu viweze kuhakikisha kwamba vinatekeleza yale majukumu yote ya kimkataba ambayo yapo, ilhali unajua kabisa hali mbaya ya uchumi ya vilabu na baada ya hili janga kuwa limeathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vijadiliwe kwa pande zote zote, kukaa chini na kuangalia njia ambayo itakuwa nzuri zaidi kwa ya kuweza kutatua.
Basi huyo ni Walter Harrison, mchambuzi wa masuala ya soka kiuchumi zaidi, akiwa amekaa hapo akitupa njia ya kuweza kuangalia nini ambacho kinaweza kuzungumzwa na wachambuzi wangu, ikiwa ni athari za uendeshaji wa klabu duniani mara baada ya korona hii kuibuka virusi hivi. Kwa ufupi tu tukianzia na Rashid, tumewasikia Aaron Nyanda, tumemsikia na Walter, wamezungumzia mengi sana kuhusiana na mdororo ambao unaweza ukatokea katika klabu.
Yeah, of course. Na ukimsikiliza Walter Aaron unapata picha ya jinsi gani ambavyo tunatakiwa tujiandae, na njia pekee kwangu nafikiri ni kubaki kwanza kumwomba Mungu ili swala lisiathiri kwa namna ambavyo limewaathiri wenzetu huko katika bara la Ulaya. Unaangalia namna ambavyo timu ambazo zina mifumo bora na vyanzo vingi vya mapato vimeanza kuathirika na vimekiri. Ujerumani vilabu kadhaa vimeanza kujitolea kuanzia kwa baadhi ya wachezaji. Tumeona wakina Robert Lewandowski, Lionel Messi pamoja na timu in general kwa Barcelona wamejaribu kupunguza baadhi ya mishahara yao, wamekubali kukatwa ili kufidia baadhi ya maeneo. Wengine wametoka kwenda kusaidia baadhi ya maeneo mbalimbali ili kuweza kusaidia. Kama wenzetu wamekiri kwamba tayari mporomoko umeanza kuwakumba kwa kiasi hicho, wenzetu ambao wana mifumo bora, wana vyanzo bora vya mapato kuliko sisi, tayari tujue kwamba hii ni alama kubwa sana kwetu sisi kuweza kuona kuna kitu kinatujia. Lakini kwetu sisi kwa sasa hivi hatuwezi kusema moja kwa moja tumeenda kwenye mporomoko, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa na break hii kuipisha CHAN. Kwa hiyo tayari tulikuwa tumejiandaa na njia hizi ambazo ya kusimamisha ligi. Je, baada ya ligi, baada ya ule muda sasa kupita, je, tutakuwa tayari kuendelea na ligi? Na kama bado, ni namna gani ambao vilabu vitaathirika, ndipo ambapo tutaanza kuassess. Kwa hiyo muda huu unaweza, umemsikiza Walter amezungumza vizuri, TFF wanaweza kukaa na vilabu kujua jinsi gani ambavyo wanaweza wakapita katika hili janga ambalo ni baya sana.
Asante Kamwe, na wewe samari yako.
Nafikiri ukimsikiliza wote walivyoanza kuelezea hapa, anasema madhara ya corona sasa hivi yapo kila mahala. Unaweza usiwe unaumwa au familia yako isiwe na mgonjwa, lakini biashara yako ikawa imestaki mahala. Kwa mfano tunaona sasa hivi hata watu ambao wanamiliki vyombo vya usafiri, kuna nchi ambazo usafiri wa umma umezuiliwa. Kwa hiyo tayari madhara ya kiuchumi unaanza kuyapata pasina kuwa na mgonjwa nyumbani. Lakini kwenye football tuzame timu ambazo zimeendelea kama ambavyo wanatazama wenzetu hapo. Timu kwa mfano England Timu ambazo zina mifumo mizuri ya kuingiza vipato. Ukiangalia ile annual revenue ya timu, wana vyombo vitatu vikubwa vya mapato. Kwanza ni TV rights, haki za matangazo, lakini pili ni kuuza bidhaa za club, lakini tatu ni gate collection. Tunapozungumza TV rights, wenzetu wanavyolipa, FA za mfano England wanalipa kwa kota, hawalipi kwa jumla, wanalipa kwa kota kota. Kwa hiyo tayari kuto kuonyeshwa mechi, TV rights haiendi. Gate collection hawapati mashabiki viwanjani. Lakini ukiangalia pia kwenye mauzo ya bidhaa zao, sasa tena hawauzi kwenye store, kwenye maduka, wanakuwa wanauza kwa online, ambao pia nayo imeathirika kwa sababu makampuni makubwa kama Amazon nayo yamesitisha kufanya hizo biashara. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile madhara ni makubwa kwa kila engo ambayo unaigusa.
Tuna mjadala mkubwa sana katika Mshikemshike, kwa hiyo usiondoke. Na mada kubwa leo hii katika Mshikemshike, mlipuko wa virusi vya corona, namna ilivyoathiri uendeshaji wa klabu mbalimbali na ligi tofauti tofauti hapo ulimwenguni. Twende mapumziko, tutarejea hivi punde. Karibu tena kwa mara nyingine tena, mada kubwa katika Mshikemshike kwa siku ya leo ni namna ambavyo ugonjwa wa corona ulivyoathiri vilabu vya soka ulimwenguni na jinsi ambavyo vinavyoweza kuathirika zaidi katikati kwa. Sasa hivi twende kwa Abdulkarim Popat, CEO wa Azam, tuweze kuzungumza naye moja kwa moja kwa njia ya Skype tuweze kufahamu changamoto zipi zinazoikumba Azam mara baada ya kuibuka kwa mlipuko wa virusi hivi vya corona. Popat.
Ni kweli changamoto zipo. Ni siwezi kusema kama zetu pekee tu Azam FC, ni kwa Tanzania, kwa klabu zote kwa ujumla, lakini pia kwa dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu kama inavyoeleweka sasa hivi hili ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo limegusa kila nchi ambayo inahusika na masuala ya mpira. Kwa hiyo ni janga la kidunia kusema kweli, kwa sababu hatuwezi kusema kama ni janga la kitaifa. Kwa hiyo lina athari moja na zaidi kwa kila nyanja.
Popat, kabla sijawakaribisha wachambuzi wenzangu hapa katika leo hii, kama klabu sasa mmechukua tahadhari gani kuhakikisha hali hii haivurugi hata kidogo mipango ya timu na athari zake katika ligi?
Kikubwa kwanza, tangu lilipotokea hili janga na ligi ilivyosimama, sisi kama klabu wachezaji walipewa mapumziko kama ilivyotangazwa ile mwezi mmoja. Kwa hiyo na wao wote walienda kupumzika. Kwa hiyo hakuna shughuli yote inayoendelea kwenye klabu kwa sasa hivi. Makocha, wachezaji wote kiujumla, kila mmoja ameenda kwake, isipokuwa kila mchezaji kwa nafasi yake huko alipokuwepo anafanya mazoezi individual, mradi kuweka ile level fitness yake isishuke, aijaribu kui maintain. Kwa hiyo kwa sasa shughuli zote zimesimama, lakini tunasikilizia mpaka hiyo tarehe 17 kama mambo yatakuwa yametulia tutaweza kurudi, lakini kwa hali inavyoonekana hatujui, Mungu ndio anayejua zaidi. Inaweza tukarudi au inaweza ikaendelea zaidi. Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa, na mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu.
Labda wachambuzi nao wapo moja kwa moja. Popat, labda ulingo ni wenu sasa.
Sawa, wachezaji wamepewa hayo mapumziko, lakini kama klabu mmejipanga kwa kiasi gani kukabiliana na hili poromoko la kiuchumi ambalo limeanza kuvikuta baadhi ya vilabu Ulaya? Hatuombi kufika huku, kama litafika ni muhimu kuchukua hatua kabla halijafika. Nyinyi mmejipangaje na hatua gani ambazo mmepanga kuzichukua?
Yes, ni kweli kuna changamoto mbeleni kunavyokuja, kwa sababu kwa mwezi hapa tayari kabla ili janga kutokea tulikuwa tayari tunajua kama ligi inaenda kwenye kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. Bahati nzuri na bahati mbaya ndiyo janga limetokea, kwa hiyo CHAN haipo. Kama Mungu atajalia litakwisha na tutaweza kurudi baada ya huu mwezi mmoja, kila kitu kitaenda sawa sawa, lakini kama likiendelea, kwa hiyo tutaenda kwa mwezi mmoja miwili, lakini baada ya hapo litatuathiri. Kwa Kwa sababu ligi haitakuwa inachezwa, hakuna kinachoingia kwenye klabu. Kama unajua sisi okay, inaweza isituathiri kwa namna hiyo, kwa sababu sisi kawaida mechi zetu zimekuwa, maana tukisema tunategemea gate collection kwa sisi Azam FC, nitakuwa sisemi ukweli, sababu sisi kawaida mechi zetu nyingi zimekuwa hatupati watazamaji wengi, tofauti na klabu zingine labda kubwa au klabu za mikoani ambazo zinakuwa zinaingiza washabiki wengi. Kwa hiyo kwa sisi kwa hapo hatutoguswa, lakini ikiendelea ikaisha na msimu ujao, yani ligi msimu ukaelekea ukingoni, yani mwezi wa 5 wa 6, na kila kitu bado kimesimama, wachezaji bado wanahitaji kupata stahiki zao, na tukapinduka tena ndani ya kutaka kuanza tena msimu ujao, wachezaji bado na wafanyakazi wa klabu wanategemea kupata stahiki zao, lakini kama unavyojua kwa msimu ujao pia itatakiwa maanake huwa tuna kipato ambacho tunakipata kutoka kwa mdhamini, kutoka kwenye TV rights. Kwa hivyo vyote vitasimama. Kwa hiyo vikisimama hivyo vyote, tutakuwa katika hali ngumu ambayo na sisi itatupelekea kufanya wakati mgumu kulipa hizi stahiki za wachezaji na wafanyakazi wengine wote wa klabu.
Kidogo tu Popat, kabla hujaondoka, karantini ni siku 14 na wachezaji wengine najua wako nje ya nchi, na endapo mambo yamekwenda alafu karantini wachezaji wakija lazima waingie karantini siku 14. Hamjachelewa hapo Popat?
Yes, unajua sisi wachezaji wetu waliwahi kuondoka kabla lile tamko la president wa TFF. Walivyoondoka tukujua kama ili swala litatufikia mpaka huku au litaenda litakuwa kubwa namna hii, kwa sababu ile ilikuwa tayari taharuki. Kila mchezaji, unajua wachezaji hawa familia zao wengi hawako nazo hapa, familia zao ziko kwenye nchi zao. Kwa hiyo taharuki imetokea, kila mchezaji alikuwa anahitajia kwenda kwenye familia yake na kuangalia huko kwenye nchi zao, manake ili janga limefika karibia kila nchi. Kwa hiyo wameenda, kwa hiyo wakirudi tutaangalia upepo ukoje, watawahi kurudi, watakaa hizo siku 14.
Asante sana Popat kwa usiku huu, na bila shaka tumepata madini kutoka kwako.
Asante sana.
Asante sana. Tuelekee Zanzibar ambapo mlipuko wa virusi vya korona umeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya michezo duniani, ambapo mpaka sasa ligi mbalimbali zimesimama kutokana na kusambaa kutokana na virusi. Lakini kwa upande wa Zanzibar tunaungana na rais wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFA Sefu Kombo Pandu. Seif, tueleze wakati huu ambapo michezo imesimama hapo Zanzibar, mnajipanga vipi kurejea kwa mipango ili itakaporejea mipango iende sawa kiligi katika ligi ya Zanzibar?
Kwa kweli tokea kuja mlipuko huu wa corona, ZFF kwa upande wetu maanake tumepata nafasi mwafaka ya kuweza kuhakikisha kwamba tunajipanga na tunajisogeza mbele, kwa sababu ukitizama ligi yetu ilivyokuwa imekwenda tulikuwa tupo nje ya muda kidogo. Sasa tumeona kwamba wakati huu tutumie kuweza kujipanga ili kuhakikisha kwamba tukipata fursa basi tunafanya mambo kama ambavyo
Labda tungetaka kufahamu mikakati yenu ikoje pindi shughuli za mikusanyiko zitakapofunguliwa na serikali, hasa kwa upande wa michezo.
Mikakati yetu kwa sasa tunajaribu kupigana ili kuhakikisha kwamba kile ambacho tumefikia tunamalizia. Kwa mfano zile hatua za udhamini, maendeleo na baadhi ya mazungumzo yanaendelea, tunaendeleza mazungumzo na wale wadhamini ambao wameonyesha interest kwa upande wetu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba katika kipindi hichi tunakitumia ipasavyo ili tuweze kuona kwamba tunapata ile udhamini kama ambavyo tulivyojipangia. Sambamba na hilo, karibuni tu hivi tarehe 28 tumeweza kukaa kikao chetu cha EXCOM ambao kimekuwa ni kikao cha pili, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba kikao cha mwanzo, kwa sababu kikao cha awali kilifanyika ikiwa ni kikao ambacho hakikuwa na ripoti, badala yake ilikuwa ni kikao ambacho kina mikakati kwamba tufanye nini mbeleni. Kwa hiyo tumekaa tarehe 28, tumejadiliana vizuri, tumetoka na hoja toshelezi. Kwa hiyo tunaenda kuzifanyia kazi kuweza kuona kwamba tunapeleka mpira wa Zanzibar mbele zaidi.
Labda ungetupa mwelekeo sasa wa ligi ya Zanzibar. Tunafahamu hapo awali msimu uliopita ulikuwa ukichezwa Unguja na Pemba kwa visiwa tofauti, na tulipokutana mara ya mwisho katika mkutano mkuu wa TFF ulisema unakazania kuwepo kwa ligi moja. Tupe iko katika hali gani kwa sasa?
Zanzibar kwa sasa tunacheza ligi moja, tunacheza ligi moja ikiwa kuna timu 5 kutoka Pemba na timu 11 kutoka Unguja, timu ambazo zinacheza hivyo manake, yani unaweza leo umepangiwa na kucheza Pemba, ukimaliza unarudi na kituo, na Pemba ni katika mfumo kama huo. Nia na madhumuni tunataka tufike bismillah mwakani kama tutafika hapo, manake itakuwa ni kwamba timu zote hizi za Unguja na Pemba timu kuna kukarai moja, badala yake tutakuwa tuna tosti viwanja, hatutosti tena ile hatutosti tena manake ile kwamba huyu yuko Pemba yuko Unguja lini mtembelee. Tunatosti viwanja kwamba inawezekana ikawa Malindi ya Unguja pamoja na Jagombe Boys ambao kwa Unguja, lakini baada ya kutosti kugundua kwamba imeangukia kiwanja cha Gombani Pemba. Sasa kwa nature ya visiwa vyetu vilivyo, tumehisi kwamba twende na mfumo huu mwakani kuhakikisha kwamba pande zote za Unguja na Pemba tunapata ile burudani stahiki.
Kuna mafikirio yoyote ya kutaka kurejesha michuano ya Muungano labda Kombo?
Hilo naweza kusema kwamba hilo swala tumelitable tayari, kwa sababu kama unafahamu tupo kuna mazungumzo ya kijamaa, mazungumzo ya kirafiki, mazungumzo ya kuweza kutengeza mpira Tanzania baina ya ZFF na TFF, na moja katika mambo ambayo tumepanga au tumepropose kuyazungumza basi ni hilo. Na actually kama sote tunafahamu kuna kwa football kwamba hatuwezi sasa kwa hatua iliyofikia Zanzibar kusema kwamba tunarejesha ligi ya Muungano, ligi ambayo itatoa bingwa, lakini badala yake tunakwenda au tuna propose kucheza mashindano ya Muungano ambayo yatakuwa labda mfumo tuseme kama ni bonanza au ni mashindano tu, lakini sio mashindano ambayo yatatoa bingwa kwa kwenda kuiwakilisha CAF. Nasema hivyo kwa sababu Zanzibar tunaendelea kupambana kupata wanachama, na moja katika mambo ambayo tunazungumza nje au tunazungumza CAF na tunaambia FIFA kwamba sisi sote, kila mmoja na sehemu yake, kila mmoja na wizara yake, kila mmoja na michezo yake, kila mmoja na federation yake, na hatuna sehemu ambayo tunakutana officially. Na tukisema sehemu tunakutana officially ni ile sehemu ambayo tunamtoa bingwa kuwapelekea wao CAF au kwenda kuna mashindano ya CAF au mashindano ya FIFA. Hivyo hata mapinduzi, hata hiyo kombe la Muungano au mashindano ya Muungano atakayokuja hayatakuwa mashindano ya Muungano ambayo yanatoa bingwa. Badala yake tupo katika mazungumzo, tuna propose kwamba tucheze tu, let's say top 4 huku, top 4 huku, kwa kuna mashindano fulani, labda mashindano ya sherehe za Muungano, vitu vya aina kama hiyo, ambao bingwa atapata kitu na kuweza kuzifanya zile timu zetu kwamba ziweze kuona kuna ligi zao, ukiwa top 4 manake kuna kitu mbeleni kinakuja.
Labda vipi kwa upande wa wanawake, hali iko vipi kuelekea uboreshaji wa soka la wanawake?
Kwa kweli kwa upande wa wanawake niseme tu kwamba tulikuwa tuko close kuweza kuanza mashindano mabonanza ya wanawake Zanzibar. Tayari tumemaliza mikakati ya kuweza kuzipata timu ambazo zitacheza ligi kuu ya wanawake Zanzibar, ambapo kwa sasa tuna timu 5, lakini tuna vijana kuweza kuziongeza hizi timu. Modality tofauti zimetumika kuzipata timu na kuziongeza. Kabla ya maradhi haya, kabla ya mlipuko huu wa maradhi, ilikuwa tayari tupo katika hatua za mwisho kuhakikisha kwamba tunaicheza ile ligi hiyo bonanza ambayo ilikuwa mwezi huu maana yake icheze, lakini kutokana na mlipuko wa maradhi basi tumekubaliana kwamba tuipush forward tuweze kuona ili baadaye tutizame, tutakapomaliza maradhi tutatizama jinsi gani tunaweza kufanya, lakini tayari kamiti ya soka la wanawake imekamilika na tayari wameshafanya vikao kadhaa na tayari wameshakaa pamoja baina wao na TFF kuweza kuona vipi wanaweza kusaidiana, na tayari mialiko imeshakwenda TFF kuwaita watu ambao wanashika soka la wanawake waje Zanzibar kwa ajili ya kushare na kupeana baadhi ya mambo ya kiuzoefu. Na vile vile tayari Zanzibar kwa upande wa federation tumeshamtoa msichana mmoja ambaye tuko naye pale ofisini kwenda kusoma uongozi wa soka la wanawake Egypt, ambaye amekwenda na amerudi na ana communicate vizuri, yani mipango iko vizuri. Kwa hiyo kwa soka la wanawake anytime from now itachukua nafasi yake.
Basi ni rais wa chama cha soka visiwani Zanzibar ZFA Sefu Kombo Pandu akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo wamejiandaa na kukabiliana na corona. Na hapa mada kuu ni athari za vilabu, jinsi ya kuendesha vilabu na inavyoathirika kwa ugonjwa huu wa COVID-19. Tutarejea hivi punde.
MSHIKEMSHIKE viwanjani, twende Kongo ambapo mshambuliaji wa klabu ya DR Congo TP Mazembe Mtanzania Eliud Ambokile sasa yuko kwenye Skype moja kwa moja kuzungumzia naye kuhusiana na jinsi ambavyo timu yake ya TP Mazembe ilivyojipanga kuwezekana kuweza kujiepusha na hali yoyote ya maambukizi na jinsi ambavyo wachezaji wako mapumzikoni. Eliud,
Ni kweli imesimama na takriban siku 30 tulizoambiwa isimame, lakini tulikuwa tunaendelea mazoezi, tulikuwa tumefanya kama siku 3 hivi, lakini baadaye baada ya kuona kidogo janga limekuwa tatizo la corona hii, lakini tukaambiwa tusubiri kwanza, tutapewa taarifa kubaki majumbani, tuendelee kufanya fanya kidogo kidogo abdominals zinazowezekana kidogo, kama una vitu vidogo vya mazoezi unaweza ukafanyia, lakini wakasema watatoa tu taarifa ambayo utaangalia kama hili janga likipungua, lakini mpaka sasa hizi bado haijapungua, lakini bado inaonekana ni hatari. Kwa mpaka sasa hizi tupo majumbani tunaendelea kidogo kutulie, kuchukua tahadhari na ile.
hatari ya corona imetangazwa kwa ukubwa gani hapo Kongo, Eliud?
Hapo imetangazwa kwa ukubwa mkubwa, yani utangazo ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu toka ifike hata rais alivyosema, kwa vitu vingi vikawa vimesitishwa. Ukiangalia hata kusota mashule, mambo ya michezo haya, afu ukiangalia biashara kidogo zilisimama takriban, nahisi ilikuwa siku 4 watu walikuwa watoki ndani, lakini sasa hizi ndio unaona kidogo ndio wameanza kutoka toka, wameruhusu, lakini bado imeonekana ni hatari. Ukiangalia Kinshasa kunaonekana watu takriban watatu sijui wamefariki. Kwa hiyo kidogo nani tahadhari kubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi tuliopo, wengine tunaenda vizuri. Hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo tunafuata taratibu zote tulizoelekezwa, kwa hiyo ndio tunashinda sana ndani. Kwa hiyo ndio hivyo, yani tunasubiri labda ipungue pungue au ikitoka kabisa ndio tutarudi mtaani na kuendelea na kazi.
Wewe binafsi katika hali kama hii unafanya nini ukiwa nyumbani? Maanake hapo awali umesema uko nyumbani tu, unafanya nini ili kujiweka fiti?
Nyumbani vipo vifaa vya michezo ambao tunafanyia mazoezi hapa kwa kidogo kidogo, na muda fulani hivi mwalimu huwa anatuma kwenye grupu vitu ambavyo inatakiwa tuvifanye, ndio tunavichukua hivyo. Kwa nyumbani unafanya fanya kidogo mazoezi, siku inaenda.
Okay, labda kuna mengine tunataka kufahamu, ipi nafasi ya mchezaji wa Kitanzania hapo Kongo, mfano wewe, Singano na Ulimwengu?
Kwa hapa nafasi toka tufike ni nafasi ipo, lakini kwa kidogo tumechukua changamoto imekuwa kubwa kidogo kwa toka tufike, kwa sababu nafasi haijapatikana ya kucheza, lakini kikubwa yani tunazidi kupambana zaidi kuhakikisha tunaingia kwenye mfumo, lakini kikubwa ni kuheshimu wale ambao tumewakuta na kuhakikisha tunakopi vile vitu ambavyo wanavifanya vile vizuri, na sisi kuangalia kusema hiki ni kizuri tukichukue tuweze kuingia kwenye mfumo, lakini ingawa sio rahisi, lakini mimi na imani itakapofuka kuna wakati utafika, lakini nadhani tutafanya vizuri.
Natumai kwamba una enjoy ukiwa Kongo, lakini pia natumai pia vilabu vya hapa nyumbani vikikuhitaji unaweza ukaja kucheza hapa nyumbani.
Ni unachosema kwa sahihi, lakini focus yangu kubwa ni kucheza huku nje ya nchi, lakini muda utakapofika kucheza nyumbani tutarudi tutacheza, lakini kikubwa tuangalie kwanza tucheze kwanza professional huku nje na kuhakikisha tunafikia sehemu fulani ambayo kinakuwa kidogo afadhali na kuhakikisha tunafanya vizuri, lakini siku ya siku karibia muda unaona kabisa hapa kama nyumbani inawezekana kucheza, inawezekana, lakini kikubwa tuzidi kufocus kwenda mbele zaidi.
Twende kwa Mtanzania ambaye bado naye yupo nchini Hispania, Farid Musa anayechezea soka la kulipwa huko nchini Hispania. Farid Musa anatuelezea hali ikoje huko Gran Canaria. Faridi,
Huku hali bado sio nzuri, hali sio shwari kwa sababu bado watu wapo ndani, hawaruhusu kutoka nje bila sababu maalum, na hivyo inatupelekea tufanye mazoezi ndani kwa ndani. Kwa hiyo shughuli nyingi zimesimama.
na kwa kikubwa tunajua Hispania ni sehemu ambayo imeathirika na ni nchi ya tatu kwa kuathirika. Labda wewe binafsi unajilinda vipi na virusi hivi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema. Na pili, huwa anafuata maelezo ambayo yanatolewa na serikali huku, kwa sababu hakuna njia yoyote ya kujikinga na ugonjwa huu zaidi ya kukaa nyumbani, kutulia. Yaani maambukizi ni kama hivyo yanavyoambiwa kwenye misongamano ya watu, au kutoka nje bila sababu maalum. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, mi nipo salama na nipo ndani kwa ndani tu.
Faridi, wakati ukiwa uko ndani tu, tunajua lazima ufanye kitu chochote ili ujiweke fiti. Labda unafanya nini hasa? Tumeshuhudia wachezaji wengi wa vilabu vingine wakiwa wanafanya mazoezi madogo madogo, wakiwa wanaangalia movie, wakiwa wanacheza ile PlayStation. Labda wewe kujiweka fiti, nini zaidi unafanya?
Huwa nafanyaga mazoezi madogo madogo na huwa tuna program kabisa ambayo tunatolewa kwenye group. Tuna timu yetu ina group WhatsApp. Kwa hiyo huwa kiungo wa mazoezi ya mazoezi ya viungo huwa anatoa programu kila wiki, anatoa programu mpya ambayo tunafanya asubuhi na jioni.
Asante sana. Huyo ni Faridi kutoka nchini Hispania. Na moja kwa moja Ally Kamwe, vipi ukiwa na dakika yako moja tu na nusu, vipi umeonaje mjadala huu ambao tumeweka mfululizo wa wachezaji pale Ambokile, Faridi, tumemwona pia Alvaro Paya.
Nafikiri lengo kubwa hapa bado ni jinsi gani ambavyo watu wanapambana na virusi vya corona, na Alvaro amezungumza vizuri namna ambavyo La Liga wakishirikiana na wasanii wakitafuta mbinu mbalimbali za kuweza ku raise fund kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawajiwezi, na hii imekuwa ubunifu ambao mataifa mbalimbali yanabuni. Kwa mfano club kama Borussia Dortmund, wao kwenye ile baa ambayo huwa wanakutana mashabiki kuelekea kwenye game pale Signal Iduna, wale membership wa pale nao pia wameanzisha hiyo kampeni ya ku raise fund kwa kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo watu, vilabu, mataasisi mbalimbali kubuni ubunifu kwa ajili ya kutoa misaada. Kwa hiyo kwa ujumla bado ni namna gani unatafuta njia ya kuweza kupambana na virusi vya corona kwa muda huu ambako madhara yanazidi kuwa makubwa.
Rashidi?
Kwanza na niwapongeze Eliud na Farid Musa, wametuonesha jinsi gani ambavyo wamekuwa na umakini. Unajua mchezaji kukua, kwanza kuwa na umakini. Neno la kwanza ambalo utaambua stay at home, kwamba kaa nyumbani muda wote, kaa nyumbani, na ndio mambo ambao wamekaa. Ukiwasikiliza wote wapo nyumbani, nidhamu ya kuweza kutambua namna gani ambavyo wanatakiwa wajikinge na maradhi haya.
Nidhamu eh?
Na ndio kwa mfano Hispania ni nchi ya pili barani Ulaya ambayo imeathirika zaidi, lakini eneo kubwa sasa hivi mentality ya vilabu na watu wengi wana michezo na watu wote ambao kila mtu katika field yake, kwa sisi wana michezo ni kutafuta njia ambazo wanaweza ku raise pesa ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuondoa hili tatizo ili turudi kukutana kwa pamoja. Kwa hiyo sehemu kubwa, angalia mentality kubwa ya watu ni kuweza kuondoa kwanza hili tatizo na kutafuta fedha ambazo zinaweza zikasaidia watu ambao wameathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Asante, asante, asante Rashid. Kwenye laini tunaye Emily Mugeta anayecheza soka nchini Ujerumani. Mugeta, virusi hivi vya korona vimekuathiri vipi, vimeathiri vipi shughuli za kimichezo hasa soka ambapo wewe unacheza nchini Ujerumani? Vitu gani ambavyo vimeathirika sana mpaka kufikia wakati huu ambapo tunazungumza na wewe?
Kwanza kabisa umeniathiri kwa nani kubwa, kwa sababu ukiangalia saa hizi hatuchezi, tumekaa tu nyumbani, labda tunafanya mazoezi kwa program maalum, kwa sababu hawaruhusu mikusanyiko, hivyo lazima uende wewe kama wewe mmoja kukimbia, na kama hakuna mazoezi hakuna mechi, labda mtakuwa mnaingiziwa tu labda mishahara ile bonus ampati. Na ukiangalia saa hizi kuna baadhi labda wanachukua mshahara kwa 50%, kuna 60, kuna 80%. So ni kitu ambacho kimeleta athari kubwa vile vile, kwa sababu ukiangalia mimi nategemea asilimia kubwa mpira, ambapo ule mpira sasa ndio unakuja unaendesha vile vile na kituo changu cha Mugeta Soccer Academy. So kuna vitu ambavyo tayari hapa katikati vimepungua, lakini hatuna budi kukubaliana na hali jinsi ilivyo.
Mataifa mengi mara baada ya kuwepo kwa mlipuko huu wa virusi vya korona, wengi wanataarifiwa kwamba wakae ndani kwa kiwango kikubwa sana. Sijui Ujerumani ni kwa kiwango gani kukaa ndani kumesababishwa mpaka nyie mnakaa ndani kwa kipindi gani, ama ni kwa siku nzima ama kwa kipindi fulani?
Kwa hapa Ujerumani haijafikia ila hatua ya kwamba kufungwa kwa nani kwa mji kwamba watu wasitoke nje wabakie tu ndani. No, watu wanaruhusiwa kutoka nje, lakini lazima kuwepo na ule umbali kwamba hawaruhusu mikusanyiko, Sababu hata ukitoka lazima ukutane na polisi wapo wanaangalia hiyo hali. Kwa hiyo hata mji wenyewe umefungwa. Kwa mfano nikupe labda kusema kwa jinsi kwetu ilivyo, labda Kariakoo. So Kariakoo ile inafungwa, watu hawaruhusiwi kuingia, watu hawaruhusiwi labda kutoka. Sasa unakuta imeathiri kwa kiasi kikubwa hata shughuli vile vile.
Na basi huyo ni Mugeta kutoka Ujerumani. Ni washukuru wachambuzi wangu Ally Kamwe kwa siku hii ya leo pamoja na Rashid Seif. Mbona unacheka?
Tumefurahi.
Tumemaliza eh? Ulikuwa ni mlima eh? Naam, ulikuwa ni mlima lakini tumeumaliza saa 4 kasoro dakika 6, lakini kwa sasa tunakuacha na pita pita za Kabombe. Katika pita pita zake Kabombe leo hii anaendelea na sehemu ya pili ya mahojiano ya Mohamed Kampira, na leo hii mchezaji huyo wa zamani wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Tanga anaelezea michezo miwili akiwa na timu ya taifa Taifa Stars ambao hawezi kusahau. Kwa sasa tuna mengi, tunakuachia na hiyo pita pita ya Kabombe.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni Tanzania ikicheza na Uganda mwaka 77.
Kwa mwaka gani? Mhm.
Mechi ikichezwa Misri. Tulikwenda Misri kule tukacheza ile mechi pale.
Ilikuwa kirafiki au maana Uganda na Tanzania kucheza Misri?
Hapana, ni mashindano, kuna mashindano ya dunia ilikuwa kucheza kwa kanda, ilikuwa kanda ya 5 wakati ule.
Au Games kanda ya tano, eh?
Kanda ya 5 tulikwenda kucheza kule.
Mhm.
Zilikuwa ni Misri, Tanzania, Sudan na Uganda.
Mm.
Misri akicheza na Sudan, Tanzania na Uganda pale Cairo.
Mm.
Mechi ile tulicheza kwa siku mbili.
Mhm.
Siku ya kwanza tulitoka sare ya 1-1, siku ya pili tukatoka sare ya goli 2-2. Matokeo yake wakati ule hakuna sheria ya kuongeza muda wala kupigana penalty. Tukatolewa sisi kwa kurusha shilingi. Wenzetu walipata shilingi, sisi tukakosa, tukatolewa pale. Ni mechi ambayo unaweza kusema ilikuwa ni mechi zangu za mwanzo sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ni mimi nikiwa mdogo sana, mimi nilikuwa 7 na Katwila.
Ona Katwila.
Katwila kama ataanza mimi nitamaliza, kwa sababu tulikuwa tunawiana na ni watu wenye kasi kubwa sana kiasi walimu tulikuwa tunawapa tabu. Yaani anafikia anaamua tu anza wewe.
Kocha alikuwa nani hiyo 77?
Mwanzo tulianza na tulikuwa na Gama akisaidiwa na Marehemu Bendera.
Mhm. Okay. Mechi ya pili?
Mechi ya pili ambayo naikumbuka ilikuwa ni challenge Somalia pale.
Mhm.
Mwaka 78 kama sikosei. Ilikuwa ni challenge ambayo Zambia walichukua kile kikombe.
Mhm.
Lakini naweza kusema miaka ile ya nyuma ndio nchi ya kwanza mimi nafikiri au za mwanzo mwanzo sana kuwa na wachezaji ambao wamekwenda kucheza nje.
Mm.
Wakina Alex Chola na mwenzake marehemu nani yule. Hawa ndio walikuwa wachezaji wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo Zambia waliweza kuchukua kikombe kupitia foul. Toka mwanzo wao walikuwa mpirani hapa hawana tabu, lakini foul zote nje ya 18 kwao zilikuwa ni magoli. Akina Alex Chola walikuwa wanajua sana kupiga ile mipira ambao tumekuja kuona miaka hii sasa watu wanamsifia Beckham, Beckham. Mimi niliona ile toka miaka 78 ikipigwa ile. Na waliweza kucheza mechi zao zote. Mechi hiyo naikumbuka kwa sababu mpaka half time tulikuwa Tanzania tunaongoza kwa magoli 2-0.
Magoli yenu alifunga kina nani?
Magoli alifunga Mohamed Salim na Peter Tino.
Mhm.
Lakini tukaja kupigwa goli 4-2. Lakini magoli yote yalikuwa ni foul.
Mm.
Magoli yote yalikuwa ni foul. Mpaka wamechukua kikombe kwa magoli ya foul. Kila foul utakuta wachezaji wa Zambia wale walikuwa wakipiga makofi kushangilia kuonyesha kuwa kila vilivyo litakuwa ni goli.
Tayari. Goli nne zinaingia, nani yuko golini hapo?
Walikuwa wawili. Alianza Pazi akamaliza Juma Pondamali.
Mhm. Amegawana magoli.
Wamegawana magoli 2-2.